Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwa hiyo Tanasha kashakuwa Mtanzania mwenzetu, kashakuwa ndugu yetu. Kwa hiyo hatuwezi kumpangia aje saa ngapi ama atoke saa ngapi afanye kitu gani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviwezekani. Tanasha na Diamond vilishaishaga, vilivyoisha vimeisha. Sasa hivi imebaki familia. Kwa hiyo Zuchu kashika usukani na tutegemee ndoa muda wote kuanzia sasa hivi kama nilivyosema awali, na barua ishapelekwa. Labda tuseme maneno ya Bibi Khadija Kopa amezaa matunda. Barua ishaenda Zanzibar, tusubiri kujibiwa na muda wote tutatangaziwa tarehe ya harusi na bwana Simba na Masimba.
Sema Khadija Kopa mkavu alimkataa wazi, si hajui mahusiano haya.
Yeye anataka kuhalalisha. Yeye unajua wenzetu wa Zanzibar kidogo dini ipo, kwa hiyo hataki kuhalalisha zinaa, anataka mambo yaliyo ya halali. Kwa hiyo namuelewa mama yetu, mzazi hakosei.
Nirudi kwa Manara kwa kile ambacho alikifanya kwa Chidi Benz kutaka kumsaidia na akaweka kwenye mitandao ya kijamii kuwa anataka kumsaidia, ilikuwa sawa?
Ni sawa kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa mitandao. Umenielewa vizuri. Kaona labda Manara ilikuwa njia yake ilikuwa ni nzuri kwa Haji Manara. Ilikuwa aseme vile labda kuna watu ambao walikuwa wanataka kujitokeza kumsaidia Chidi Benz. Wale yeye ndo alikuwa target yake awavute wale watu waje waungane wamsaidie Chidi Benz. Labda yeye kachukulia tofauti. Chidi Benz alikuwa hata akipigwa simu pembeni. Umenielewa vizuri, angekataa. Kwa hiyo ina maana vitu vingine sio vya kudoubt. Anatakiwa tu ashukuru, asante kaka Haji kwa msaada wako, kwa nini, lakini angekaa naye chini angemuelewa. Angekuwa mtu ambaye anamuelewa. Kwa nini kaileta mtandaoni? Kuna watu wanatamani labda kumsaidia kaka Chidi, lakini njia ya kumpata Chidi wanaipata wapi? Labda simu zilishapigwa kaka Haji. Angesubiri hata ka wiki fulani hivi kapite, alafu ndo aseme baada ya kuposti posti yako sijaona msaada wote, ndo angeanza kudoubt. Lakini sasa hivi imepostiwa baada ya nusu saa na wewe unafanya interview. No. Tusio wepesi kuhukumu kuliko kukaa kufikiria. Tutakosa vitu vingi sana wa Tanzania kwa ajili ya kulopoka lopoka ovyo. Haji Manara ni tuseme ni mtu mkubwa. Umeelewa vizuri? Kuna wakina GSM pale, kuna nini, ana makampuni makubwa anafanya nao kazi. Baada ya kuona posti ya Haji Manara, labda kuna msaada wote ambao ulitakiwa utoke. Haya, wewe umeenda kujaribia mwenyewe. Kwa hiyo vitu vingine mitandao inasaidia, tusidoubt tu ovyo. Sio kama kakudhalilisha, alikuwa na nia nzuri kwako.
Okay, mi brother Juma nilikuwa nataka nigusie kwa ndugu yetu anajiita influencer. Amezungumza kwamba yeye utajiri wake na nyinyi ni tofauti na madili ambayo sasa hivi anayapata ni mengi sana, na amesema hataki kufananishwa kabisa na watu kama nyinyi.
Nilishafunga mkataba kumzungumzia kwa sababu ni mtu ambaye anautaka umjini. Anautaka umjini, aende mjini. Mungu kamjalia mjini, tumempeleka mjini. Alhamdulillah. Mimi huaga napigaga tu shindo moja alafu simjibugi mtu. Umeona shindo langu moja tu kaacha kuita Al Jazeera tu. Maana mic zote hizi kashaziita. Bado Al Jazeera tu kakosa namba zao za simu. Kwa hiyo mimi nimeshafunga mkataba naye yule. Ila nikilipata la kwake lingine nitaruka nalo. Kwa sasa hivi nimefunga mkataba na huyo mtu wenu.
Juma, unajiita mzee wa zandani kabisa kwenye umbea. Hamisa Mobetto ni moja kati ya mwanamke kwenye entertainment ya Tanzania ambaye anasemekana kuwa mrembo sana. Juzi kuna picha ambazo amepost, lakini stories zikaanza kwamba alikuwa ameenda kupunguza mafuta. Juma, mzee wa zandani, hebu tupe hii.
Kupunguza mafuta ni jambo la kawaida kwa mtoto wa kike. Kama unajipenda kweli, siku hizi wanaume wengi hawataki wanawake wenye vitambi. Umeelewa vizuri? Wanawake nao washajishtukia kwamba ukiwa na mwili mdogo mdogo, mambo yanakuwa sawa, mume hata saa 2 anarudi kuangalia taarifa ya habari nyumbani. Sasa mwanamke mtambi huo, mwanaume mtambi huo, jamani, kwenye kukumbatiana inakuwaje? Kwa hiyo ni kero. So kwa mwanamke kujitengeneza kama ushamaliza, ana watoto wawili, wa kike na wa kiume, kazaa vizuri kabisa, kwa hesabu nzuri kabisa. Sasa kwa nini asijitengeneze lake karudi? Maana yeye ni mtu maarufu na kutwa anaonekana kwenye vyombo vya habari. Kwa kuwa na muonekano mbaya haipendezi. Kwa hiyo mtu anayesema mimi sijafanya sijui surgery, sijafanya, mbona Zari anakuwa huru kusema mimi kweli nimefanya surgery? Najifanya surgery kwa sababu nataka pesa, nataka pesa. Muonekano wako watu wanavyokuona vile ndio wanavyokuchukulia hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa mtoto wa kike kutengeneza mwili wake, kutoa mafuta, labda akashindwa kwenda gym, kaamua kujitengeneza, ni safi. Sio mbaya.
Wadau wanasema Kajala bwana amepoa.
Unajua Kajala sio mtu wa makeke makeke, inategemea yuko na nani.
Kajala unasema kapoa kwa sababu pia aliyempata sasa hivi pia hapendi mambo ya mitandao. Aliyempata sasa hivi tajiri hapendi. Ndio maana unamuona hata amesafiri hivi, mnajua kama Kajala hayupo Tanzania.
Za ndani hizo.
Kajala hayupo Tanzania, mnajua kaondoka na mwenzake. Kwa sababu yule mwenzie hapendi mitandao. Akimpata chakalamu mtamuona na mnamjua heka heka zake. Hajapoa. Kwa hiyo acheni alinde ugali wake kwa sasa hivi. Mheshimiwa hataki vurumai.